Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Katika sikukuu ya Eid tumeweza kuona vitu vingi ambavyo tumeona Diamond akifanya kitu kizuri sana na cha kuigwa, na pia aliweza kutoa shukrani, lakini pia sadaka kwa watu, lakini pia alisema kwamba inabidi tuweze kuwapenda wenzetu, lakini pia kama mtu amemkosea inabidi umuombe msamaha na vitu kama hivyo. Lakini jambo hilo la Diamond kuweza kutoa mkono wa Eid imetafsiriwa kama ni kama shukrani, lakini pia inawezekana kabisa inamgusa kwa namna moja ama nyingine mzee Abdul. Sasa Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamond, ambaye pia alisimama na Diamond tangu anaanza muziki mpaka sasa hivi, alipitia changamoto nyingi sana, lakini pia changamoto kubwa ilikuwa ni kwamba Simba wakati akiwa mdogo ni kwamba mzee Abdul alikuwa ni mtu ambaye kiukweli alikuwa akipata pesa anatumbua na vitu kama hivyo, labda alikuwa labda ameteleza kidogo na kuweza kwenda kwa wanawake wengine. Unajua katika maisha kila mtu na wakati wake, na kila mtu anapata riziki wakati ukifika sahihi. Sasa huu ni wakati wa Simba kushine, huu ni wakati wa Mama Dangote na pia kushine na kuweza kula matunda ya kazi nzito au kujituma kwa Simba. Sasa inasemekana kwamba katika jambo zuri ambalo alifanya Diamond, inawezekana familia hiyo iweze kumtembelea Mzee Abdul, lakini pia kubwa ni kwamba Mama Dangote labda kwa maneno makali aliyoyafanya na aliyoyasema kupitia Wasafi kwamba mzee huyu sio mzazi wa Diamond Platnumz, inawezekana kabisa kwamba alimuomba msamaha mzee Abdul, kwa sababu inasemekana kwamba chanzo cha mambo yote ambayo yanaendelea Diamond kumkataa mzee au vitu kama hivyo yameanzia kwa mama mwenyewe, kwa sababu ye Diamond akiwa mdogo alikuwa hafahamu kitu chochote na alikuwa haelewi kinachoendelea kama mzee huyu sio baba yake au ni baba yake mzazi. Lakini pia tunaona Ricardo Momo aliweza kuelezea historia fupi ya Simba kumjua babake mzazi ambaye aliweza kufika pale maeneo fulani pale ya Kariakoo na akaweza kumuelekeza kwamba yule pale ndo baba yako, na kwenda pale akamsalimia akampa mchele. Lakini Simba alikuwa anaona unanipa mchele kwetu maisha mazuri nini, mzee Abduli yupo. Basi hakuwa anaelewa chochote mpaka baadaye mamake akaja kumueleza ukweli kwamba huyu ndio baba yako mzazi, lakini tayari alikuwa shafariki. Na tunaona Mama Dangote alielekea kule kwenye msiba na pia Diamond alikuwa haelewi chochote, lakini baadaye miaka ilivyopita ndo akaja kuambiwa ukweli wote ambao ulikuwa umejificha, na ni yupi babake mzazi na yupi ambaye si babake mzazi. Kwa hiyo unavyomwona baba mzee Abdul, inasemekana kwamba alimkuta Simba akiwa mimba. Sasa tuachane na mambo hayo, lakini nimekupa historia fupi tu ufahamu kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, na ndio maana tunaona Diamond alikuwa akifanikiwa, alikuwa hamkumbuki kabisa mzee wake mzee Abduli, na kiukweli watu walikuwa wanajiuliza inakuwaje unapata mali nyingi kama hizi, na tunaona anatoa magari kwa mfano akampa Juma Lokole, akampa Isa Azam, akampa Alia, akawapa wengi tu, hadi watangazaji Wasafi wengine ameweza kuwapa magari makali. Lakini pia ukiachana na watangazaji, hata wasanii wake pia Zuchu, Rayvanny, Mbosso, Lavalava, hadi Harmonize naye pia aliwahi kuzawadiwa gari na Simba. Lakini sasa ukiachilia mbali kuweza kuwasaidia watu wengine hao, inaonekana Mama Dangote alikuwa kabisa anamwambia kabisa kwamba fanya yote lakini huyu sio mzee wako. Kwa hiyo kama utaweza kumfaidisha, lakini jua kabisa kwamba alikuwa amefanya vitu vikubwa sana na vitu ambavyo aliweza kumfanyia, labda ile kipindi ambacho anaenda kumtembelea mzee anasema kwamba amekuja kufuata ulisi. Lakini sasa inapofika siku kuu ya Eid kama hivi tunaona watu wamekuwa wakiweza kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwasamehe madhambi yao na pia maovu yao. Lakini pia ukiachilia mbali kuomba msamaha kwa Mungu, lakini pia unabidi ufahamu kabisa kwamba dunia tunapita, lakini pia maisha ya duniani ni mafupi. Basi inawezekana kabisa Mama Dangote atakuwa amemuomba msamaha mzee Abduli, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kuitia doa familia hiyo, hata kama ni mambo mangapi ambayo amemfanyia, lakini inabidi akumbuke tu kwamba kuna siku ambayo mzee Abduli labda hata kama kikata moto, lakini ajue kabisa kwamba ataondoka na kinyongo, na ni kitu ambacho ni kibaya sana mzazi kuondoka na kinyongo, kama hata kama sio mzazi wako, lakini kama aliwahi kuwajibika kwa namna moja ama nyingine katika kukulea au Kukukuza, basi inabidi uweze kufahamu kabisa kwamba mzee huyu kuna namna ambayo inabidi umkumbuke, na inawezekana kabisa mama Dangote kwa kuwa ni Muislamu na anafahamu kabisa kwamba taratibu za Kiislamu ni kuhakikisha kwamba tunaishi katika community ambayo kiukweli inaonekana kabisa kwamba kuna changamoto mbalimbali, kwa sababu tunajua hata kama wakisema wasipomsamehe, lakini ukweli ni kwamba maisha yataendelea. Lakini sasa itakuwaje pale mzee atakapokata moto na kuondoka na kuelekea kwa Mungu? Je, ataenda kule atazungumza kitu gani au kitu gani ambacho Diamond atakipata baada mzee huyu labda kumlaani? Lakini tunaona mzee huyu ameweza kukwepa kumpa laana Diamond na kuweza kumpa baraka kama zote na kusema kwamba Mungu amsaidie na aweze kumnyoshia baraka, lakini pia kuweza kumlinda na mabaya yote, lakini pia kuweza kumpa nguvu, hekima, maarifa, kuweza kuwasaidia watu wengine. Lakini pia mzee pia anafurahia kwamba Simba ni mtu ambaye anatoa sana na pia anasaidia sana watu. Kwa hiyo hata kama atasaidiwa yeye, lakini anasema hata kama wengine wakisaidiwa basi ni vizuri, kwa sababu ni riziki yao, lakini pia ni kitu kizuri ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu. Lakini sasa watu wanarudi nyuma na kusema kwamba baba ni baba, damu nzito kuliko maji. Lakini inasemekana aliyosababisha haya yote mpaka tunaona mzee Abdul kikweli anawekwa kando kidogo, tunaona hayuko karibu na familia ya Simba. Kiukweli inasemekana kabisa kwamba mama Dangote ndiye amesababisha hayo yote. Lakini kama mzee mkubwa angekuwa labda amenyuti au amekaa kimya, au labda hata kama atakuwa amemwambia Simba, lakini sio kwa hali ya ubaya kumtia ndimu, kwa sababu mzee huyo ukifuatilia interview vizuri unaona anasema kwamba aliyemtia ndimu Simba kuweza kubadilika na kuweza kusahau kila kitu na asili yake ni bi mkubwa tu, na kumlisha sumu mtoto, kumpa maneno ya hivi na hivi. Lakini inaonekana kabisa katika sikukuu ya Eid tumeona mzee ameweza kutoa nyimbo ya kaswida, ni kitu ambacho watu wengi hawakukitegemea, na nyimbo hiyo kiukweli inaonekana ni kama kumshukuru Mwenyezi Mungu tu na wala sio nyimbo za kidunia, kwa sababu tunajua nyimbo za kidunia ni nyingi sana. Kwa hiyo mzee huyu naye pia ameweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuimba kaswida ambayo kiukweli ni kwa ajili tu ya kuweza kumcha Mungu, na kitu hicho kinaonekana kuwavutia zaidi Simba pamoja na Mama Dangote, na kufahamu kabisa kwamba sawa ametokosea, lakini alichokifanya mzee wetu inabidi tumkumbuke kwa lolote, kwa sababu mtu mwenye nacho inabidi amkumbuke asiye nacho, kwa sababu haya maisha yanapita na kila kitu kinaweza kupotea muda wowote. Leo unaweza kuwa na kila kitu, lakini baadaye ukaja kuona maisha uliokuwa unaishi kipindi cha nyuma yakapotea tu, kwa sababu Mungu ndiye mwenye uweza wa yote. Unaweza ukaona utajiri kama Simba, lakini ukimsahau babako tu basi laana inakuwa inakufuata. Pengine Mama Dangote atakuwa amefahamu kwamba umuhimu wa kumsamehe mzee huyu au kumwomba msamaha, atakuwa amefanya lolote jambo. Yape maoni yako, dondosha maoni yako, lakini pia dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha una subscribe, share, like and comment.